Naitwa Emmanuel Ole Sudai, ni mwenyekiti mstaafu wa jimbo la Mbagala. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa salamu kwa niaba ya wenzangu ambao nimekuja kuwawakilisha hapa na salamu kutoka Mbagala. Kwa sababu ya muda, mimi nitakuwa tu na salamu, lakini salamu zangu hizo zinaambatana na watu ambao wana hasira kama watu wa Mbagala. Niwakumbushe, mwaka 95 Mkapa anaingia madarakani, alikuja na kauli mbiu anakuambia mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Masikini ulioko hapa ambao ulipambana ili kuepusha watoto wako wasiteseke na elimu yao isiwe mbovu, na matokeo yake kamaliza miaka yake 10 umeendelea kuwa masikini. Kunja ngumi namna hii. Akatoka, akaja mtu mmoja akawa anamuita Henderson JK, miaka 5 ya kwanza akaja na kauli mbiu ya kusema maisha bora kwa kila Mtanzania. Mtanzania aliyoko hapa ambaye hujaona maisha bora kwa kila Mtanzania, kunja ngumi namna hii. Akamaliza mitano ya mwisho, kwa sababu anajua nyinyi ni wepesi kusahau, akaja na kauli mbiu inasema hali mpya, nguvu mpya na kasi mpya. Na kifupi cha maneno hayo unapata neno anguka. Yule Mtanzania aliyoko hapa ambaye alianguka kiuchumi, alianguka kwa kila sekta, kunja ngumi namna hii. Akamaliza miaka yake 10 kaondoka. Akaja yule jamaa mwingine anakuambia eti hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Tunamuuliza kazi, mshahara wapi? Anayechukizwa na kauli mbiu ya mwenda zake ya kutuambia hapa kazi tu, na kazi yake ilikuwa kutushughulikia sisi tunaozungumza kuhusu matatizo yenu nyinyi wa Tanzania masikini wenzetu. Kunja ngumi namna hii. Kamaliza kaondoka, na Mwenyezi Mungu kaamua ugomvi wake. Kaja mwingine anakwambia kazi iendelee. Kaja mwingine anakwambia kazi ifanyaje? Kazi iendelee. Kazi ipi ambayo unataka iendelee? Ya mateso tuliyoyapata. Anayechukizwa na kamsemo hako na wanatafuta kamsemo kingine mwakani ili tukaende kuwafuta. Kunja ngumi namna hii. Mwisho nasema kwa heshima kubwa, makamu mwenyekiti leo tuko naye hapa, lakini kuna watu ambao walikuwa na nia mbaya, hata leo wakimuona kupitia kwenye picha kwenye mitandao ya jamii, yuko hai, tuko naye, nafsi zao zinawasuta, na wengine wamekufa kwa sababu ya roho mbaya zao, kwa presha, kwa sababu ile azima ambayo walikuwa wanataka itimie, Mwenyezi Mungu amekataa. Tunaona gari pale, unaona gari ilivyotoboka zile risasi. Kwa taarifa zako na kwa taarifa za majangili wao wanaotumwa watu wakawinde pembe za ndovu, wanakuambia tembo mmoja ili afe, yule tembo mkubwa anakula risasi hizi 3, tembo yuko chini. Kwa hiyo mtu ambaye wamemlishia risasi zaidi ya 39 walikuwa na uwezo wa kuua tembo 13 kwa wakati mmoja, lakini Mwenyezi Mungu amekataa. Mwisho niwasemee maaskari mlioko hapa, kwa sababu hakuna watu wengine wanaozungumza kuhusu mambo yenu na kikokotoo, kwa sababu nyinyi ndio wahanga wakubwa. Kimoyomoyo basi na wewe askari, kunja ngumi namna hii, tuagane. Kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples! Peoples! Karibuni sana Mbagala, asanteni sana.
Asante sana.